Baada ya hayo kutoka Pwani, sasa ni wakati wa kuangazia mkusanyiko wa taarifa kutoka majimboni, naye mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa.
Viongozi wa usalama wakishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali katika mtaa wa Kawangware, eneo bunge la Dagoretti Kaskazini, kaunti ya Nairobi, wamefanya kikao kuwahamasisha vijana kuepuka kutumika na wanasiasa kuzua fujo wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na viongozi hao, vijana ndio hutumika kuzua rabsha, huku wengi wakipoteza maisha baada ya kujeruhiwa kwenye kampeni za uchaguzi kila baada ya miaka 5. Aidha, vijana wametakiwa kuangazia mikakati itakayoboresha maisha yao ya siku za usoni badala ya kujiunga na makundi ya kihuni eneo hilo. Tukisalia kwenye masuala ya usalama, wakazi katika kijiji cha Karuri, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wanahofia usalama wa mali na maisha yao kutokana na utovu wa usalama eneo hilo. Kulingana na wakazi, kudorora kwa usalama eneo la Karuri kumeathiri pakubwa biashara zao, huku wafanyi biashara wakiendelea kupata hasara baada ya maduka yao kuvunjwa usiku na wahalifu. Wafanyi biashara hao wanaitaka idara ya polisi kuchukua hatua za haraka ili kukabili wahalifu eneo hilo, huku wahalifu hao vilevile wakivamia, kuhangaisha na kuibia hata wakazi katika maeneo yao ya makazi.
Hii ni shida imekuwa hapa juu watu wanakunywa madawa sana and there is nothing that is being done.
Madaktari wa mifugo katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi, kaunti ya Narok, wameanzisha kampeni ya kuwachanja zaidi ya mbwa 5,000 dhidi ya maradhi ya kichaa cha mbwa eneo hilo. Kulingana na madaktari hao, chanjo hiyo inalenga 70% ya mbwa wanaoishi katika makao ya binadamu eneo hilo ili kupunguza visa vya maambukizi ya maradhi hayo. Kampeni hiyo inafanyika siku mbili kabla ya ulimwengu kuadhimisha siku ya kichaa cha mbwa duniani, huku wenyeji wa kaunti ya Narok wakitakiwa kuchukua tahadhari ya mapema dhidi ya maradhi hayo hatari. Na maafisa katika kaunti ya Machakos wanachunguza mkasa wa moto uliozuka kwenye msitu ulioko ndani ya shule ya wasichana ya Machakos. Kulingana na kamanda wa polisi katika kituo cha Machakos, Opacha Pangai, moto huo ulizuka mwendo wa saa 12 jana jioni wakati wanafunzi wa shule hiyo wakiwa kwenye masomo ya ziada, huku ukizua taharuki miongoni mwa wanafunzi. Moto huo ulidhibitiwa na maafisa wa kukabiliana na mioto kaunti ya Machakos, huku wenyeji wakitakiwa kushirikiana na maafisa wa serikali ili kukabili mikasa kama hiyo. Kiini cha moto huo kingali kitendawili. Geoffrey Nyongesa, NTV.